Akamwambia, wewe mwili na damu haviwezi kukufunulia hilo jambo kunijua mimi. Ukweli nimeishi na wewe, ila ni Baba yangu Roho Mtakatifu amekufunulia wewe kunijua mimi. Maana yake nini? Hata stage ya kumjua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu lazima ufunuliwe na Roho Mtakatifu, vinginevyo huwezi kujua. Sasa sembuse Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, Mungu mwenyewe. Maana hiyo ni stage ya juu ya mafunuo katika ulimwengu wa roho. Na hiyo hawa watu watumishi bla bla hao, wasakatonge hao, hawawezi kumjua Yesu. Hawawezi. Ndio maana anasimama madhabahuni anaongea kwa ujasiri mpaka unashangaa, unasema huyu mtu vipi? Mungu hakuzaa wala kuzaliwa, Yesu sio Mungu. Anasoma Biblia gani? Anapoomba anamuomba nani? Anapokemea mapepo nani anafanya hizo kazi? Je, watu wanaposhuhudia kwamba leo naenda kushukuru wanamtukuza nani? Wewe unapoenda kushukuru na kumshukuru, unaenda kumshukuru nani? Unaenda kumshukuru Yesu au Yehova? Hakuna tofauti ya Yehova na Yesu. Kwa sababu Yesu ni jina la Kiyunani, Bwana anaokoa, Mungu aliye juu ya yote. Yehova ni Bwana anayeokoa, Mungu aliye juu ya watu wote. Ila kule ni kwenye Agano la Kale, huku kwenye Agano Jipya, kwa sababu limeandikwa na Kiyunani, anaitwa Yesu. Ila huko amekuja katika mwili, anaishi na wanadamu katika mwili, kwa sababu kwa Wayahudi walishindwa kumpokea alipokuja kwa asili yake. Mungu akaona atafute mwili wa kuishi na sisi. Ndio Mariamu akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa unashangaa hawa watu wanamwabudu nani? Wanafunzi wa Yesu walimwabudu Yesu. Sisi leo kila unapoita, unapokutana na majanga ya aina yoyote, unamwita Yesu na Yesu ndo anafanya. Sasa wewe unasema Mungu yuko wapi? Mpaka unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Hii ndiyo nafsi ya pili iliyoacha enzi ya kwanza. Tunasema nafsi ya kwanza inasema ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Neno akachukua mwili kwa Bikira Maria. Alipochukua mwili baada ya kuupata siku ya ubatizo, Baba akashuka akakaa ndani ya ule mwili. Yesu baada ya kujua kwamba utatu umekamilika duniani akasema, la ausadiki mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu, basi kama usadiki hivyo, basi hata zisadiki zile kazi ninazozifanya, utajua kwamba humu ndani yuko Baba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeme ndani ya waya na waya huko ndani ya umeme. Kama unabisha rukia pale uone. Umeme ndani ya waya na waya ndani ya umeme. Kama unabisha rukia pale uone kama utapona hapo sasa hivi. Ndio Yesu. Watu wanaangalia lile kava la nje tu. Nafsi ya pili amekuja katika mwili. Lengo la kuja katika mwili ili aishi na sisi, amkomboe mwanadamu. Hebu soma hiyo.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Aha.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Aha.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho.
Ndio. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Jamani, hawa watu wanasoma Biblia gani? Mungu, yani manake weka hapo Yehova. Wao si wanaamini Yehova ndio wa kweli? Si jina Yehova alidhihirishwa katika mwili. Aha.
Alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho,
Ndio. Akajulikana kuwa na haki katika roho.
akaonekana na malaika,
Akaonekana na malaika.
akahubiriwa katika mataifa,
Akahubiriwa katika mataifa.
akaaminiwa katika ulimwengu,
Akaaminiwa katika ulimwengu.
akachukuliwa juu katika utukufu wake.
Wapi? Akachukuliwa juu katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichomchukua nini? Ni wingu. Kilichomchukua ni wingu. Ukisoma Matendo 1 kuanzia mstari wa 11, wingu likaja likamchukua, Likampeleka juu mbinguni. Na Zaburi 103 inasema kabisa mawingu ni gari ya Mungu. Mawingu ni magari, gari ya Mungu. Ndio maana ile gari tutapanda sisi watakatifu kipindi cha unyakuo, tutamlaki Yesu, tutakuwa mawinguni, mawingu yatatuchukua, gari ya Mungu tutapanda mbinguni kwa kupitia hiyo gari yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, kwa watu wasiomjua Yesu ni lazima watambue nafsi ya kwanza iliamua kuacha enzi na mamlaka ikaja ulimwenguni. Na hapa tulichokiona ni nafsi ya pili ambayo imechukua mwili, na Baba kupitia Roho Mtakatifu akashuka ndani ya ule mwili na sasa anaishi na wanadamu. Na ndio maana Yesu anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Hii ndiyo nafsi ya pili ambayo nilitaka niithibitishe. Kwa hiyo na nafsi ya tatu, nafsi ya Roho Mtakatifu. Nafsi ya tatu ni nafsi ya Roho Mtakatifu. Hizi nafsi tatu tuna maana ya Mungu mmoja tu. Na ndio maana niliwaeleza tangu mwanzo. Tunaposema nafsi tatu, nataka nikuainishie tena, nirudie tena. Ukiangalia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kile kitabu cha Malaki, pale unamuona Baba anatawala katika ulimwengu, maana yake ni Yesu kabla hajafanyika mwili. Ukija kwenye Mathayo mpaka ile kitabu cha Yohana, Injili zile nne, pale unamuona Yesu Kristo amefanyika mwili, anatawala yeye. Roho Mtakatifu, Mungu ameshuka duniani, watu tunamuona kama mwanadamu. Na kutoka kitabu cha Matendo mpaka kitabu cha Ufunuo ni enzi za Roho Mtakatifu, anafanya kazi na wanafunzi wa Yesu na waokolewa, anaishi ndani yao, anawatunza, anawafundisha, anawafunulia habari za Yesu. Huyo ni Mungu mmoja tu, sio watatu. Ni Mungu mmoja ambaye ameamua kutenda kazi kwa utendaji huo aliochagua mwenyewe. Sio Mungu watatu, ni Mungu mmoja, lakini katika nafsi tatu. Na kila nafsi hapa maana yake ni kwamba ni nafsi iliyo hai, lakini ni nafsi za Mungu na inafanya kazi, lakini ni nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati tunaingia kwenye kipengele kingine ambacho kitafuata ni kipengele cha tatu. Hiki kipengele ni kirefu, kinaitwa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu. Nafikiri hii tutaikatisha ili tuanze nayo kesho. Kesho tutaanza na summarize ile ambayo tumesema leo, alafu tutakuja kuithibitisha Roho Mtakatifu. Na baada ya kuiangalia hiyo, tutaangalia zile nafsi zote zina hadhi sawa. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zote zina hadhi sawa. Baba anaokoa, tutaangalia Mwana anaokoa, Roho Mtakatifu anaokoa. Baba anaponya, Mwana anaponya, Roho Mtakatifu anaponya. Baba anasamehe dhambi, Mwana anasamehe dhambi, na Roho Mtakatifu anasamehe dhambi. Baba anafundisha, Mwana anafundisha, Roho Mtakatifu anafundisha. Tutakwenda kuangalia. Maana yake wote wanafanya kazi moja kwa maana ya nafsi moja. Kwa hivyo kwa leo ningependa mzielewe hizi nafsi mbili. Wakati namalizia Yohana wa kwanza 5 mstari wa 9. Mstari wa 9, ambayo hii ndio inayoitwa nafsi ya mwana. Wakati naifunga hiyo ili tuelekee kwenye nafsi nyingine.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Ndio. Ndio. Nini? Na nini? Naona bwana. Ndio, roho, maji na damu. Hapa Anazungumzwa Mungu katika mwili. Mungu anaishi na wanadamu. Kwa hiyo tumepata nafsi mbili ambazo nafsi ya kwanza ni katika ulimwengu wa roho kabla ya kufanyika mwili, na tumepata nafsi ya pili ambayo Mungu anakuja duniani kama mwanadamu na anaishi kama mwanadamu. Kwa hiyo Wakristo tunaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli. Yesu Kristo ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli.
Tito 2:13.
Tito 2:13.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na matukufu ya Yesu Kristo,
Ndiyo. Na utukufu wa Yesu Kristo.
na utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndiyo. Nani? Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimalizie na maana hii watasema Paulo amesema mwenyewe. Tunataka Yesu mwenyewe aseme. Ufunuo 21 mstari ule wa 6 na wa 7.
Ufunuo
Ufunuo. Wapi Yesu ametamka wazi wazi?
20 ngapi?
21:6-7.
21:6-7.
Inasemaje?
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, ubarikiwe.
Akaniambia,
Akamwambia
akaniambia, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa.
Yohana, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa.
Mimi
Mimi Yesu, mimi Yesu,
ni Alfa na Omega,
mimi Yesu ni Alfa na Omega,
mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho. Ehe.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemu ya maji ya uzima bure.
Ndio. Nini? Yesu anasema huyu, yeye ashindaye, yeye ashindaye nini?
Yeye ashindaye atayarisi haya, nami nitakuwa Mungu wake,
Nami nitakuwa Mungu wake.
nami nitakuwa Mungu wake, Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Ndio. Alafu naye atakuwa mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hapa alimaliza akiwa mbinguni, yeye ashindaye atayarithi haya, mimi nitakuwa Mungu wake na yeye atakuwa mwanangu. Hawa watu wanaokataa Mungu wao sio Yesu. Jamani, hawa watu wanakataa Yesu sio Mungu, Mungu wao sio Yesu, Mungu wao matumbo yao. Nawaambia leo, tokeni huko, njooni msikie injili ya kweli. Haya ndio mafafanuzi. Yesu amemaliza hapa, njoo useme hapa. Yesu amemaliza, kasema mwenyewe, yeye ashindaye. Ashindaye nini? Ukimwamini Yesu kuwa ni Mungu, anasema kabisa, yeye nitakuwa Mungu wake na wewe utakuwa mwanangu. Mimi baba yangu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa leo. Kesho tutaendelea na nafsi ya tatu kuithibitisha na kuiainisha kwamba hiyo ni tunaposema Utatu Mtakatifu tunasema tunaamini tuna Mungu mmoja tu, Mungu Baba aliyejifunua katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hao ni Mungu mmoja, lakini katika utendaji wake wa kumkomboa mwanadamu alikuja katika mwili. Sasa tunaye Roho Mtakatifu anayetutunza, anayetulea, anayetupa, anayetuimarisha, tukimsubiri Yesu tuingie kwenye utukufu ule wa miaka 1000 ambapo tutakaa kwenye utawala wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Mtumishi Zebedayo Mwangunda na Mungu awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Amen.
Na msomaji.